Dar es Salaam ukishindwa kuishi ni wewe. Dar es Salaam kuna staili nyingi za kuishi bwana. Unaweza ukaishi kama dalali tu, maisha yakaenda. Unaweza ukaishi kama vile mimi hapa ninavyoishi sasa hivi. Umeona mtu kwetu hapajui, anajua yeye kweli yule pale ndo mwenyewe kiti. Unaweza ukawa kadalali kama shamba tu, ukawa tajiri. Unaweza ukauza maji tu haya unauza unakuwa katajiri. Unaweza ukapiga mishemishe kama za kwangu hizi hapa. Jana nimepiga yani kila kudade. Nimepata kahela ka kutosha. Sasa hivi na wadunda. Ka Januari aka na wadunda sana. Karibuni, karibuni.
Sina shida tena salamu yako. Sina shida na salamu yako.
Vipi tena? Leo nimetoka kidogo ofisini nimekuja kukaa huku. Huna shida na kasalamu? Unasema huna shida na kasalamu kangu?
Sina shida na salamu yako.
Basi ngoja nimsalimie mzee kwanza. Sasa hivi mzee. Habari yako kaka?
Sikia we mzee. Nilikuja hapa kwako nikwambia matatizo yangu chungu mzima. Ukaniambia au utapona sio ni nini?
Si ndio?
Ah, nilikuja hapa nikakwambia hivi, mimi ninataka yule mwanaume wa mtu, mwanaume wangu mimi.
Sawa sawa.
Anihudumie, ninacholia tu shida yote ananipa.
Si ndio
Na nioe mimi. Ukaniambiaje? Chukua hii dawa inakusaidia, kachemshe, ikachome, unapona. Muongo.
Ngoja bwana, mimi mambo ya kusutana macho makavu siyawezi. Ngoja nipandishe kwanza.
Ah, usipandishe uongo.
Uongee na wenyewe, uongee na wenyewe.
Nimekushtukia ni muongo.
Sio muongo mimi. Hayo majini ndio uongee nao. Niwapandishe.
Kabla subiri.
Sema niwapandishe.
Kabla hujapandisha shetani yako na majini yako nataka niongee nao ukiwa mzima. Maana hamna majini.
Mimi sijui sasa, mimi sijui, si nilikuwa nimepandisha.
Tatizo lako wewe mzee unajizima data. Nisikilize usigeuke. Wewe uliniambia hivi, nenda yani baada ya siku hizi mbili napata majibu. Leo siku ya ngapi?
Katakimbia kajumba kale.
Leo siku ya ngapi?
Leo wiki.
Sasa hamna chochote, hamna lolote.
Huyo nani mbona hivi?
Huyo sasa ndo mwenyewe. Wewe si ndo tapeli? Huyu ndo mwenyewe. Yaani ukisikia ngangali, huyu ni kakangu mimi.
Sikiliza bwana. Wewe kwanza kaela kenyewe kale umetoa kalaki tatu. Na huyu nini?
Ukisikia ngangali ndo huyu. Huyu ni kakangu.
Ngangari wa nini? Ngangari wa nini?
Yaani wewe ufui damu, dafu kwa dafu.
Damfu, damfu, damfu ndio dafu.
Kwa huyu.
Kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya nini?
We, mimi nimesikia maelezo yake huyu kijana, umenielewa? Huyu tapeli.
Mimi mganga professional kuliko mjukuu wa babu, kuliko mtu yoyote.
Nashukuru kulitambua hilo.
Mimi mganga kuliko Yusufu Mandia.
Wewe.
Ndio mimi hapa Wagairo yule. Mimi mganga.
Wewe ni tapeli.
Tapeli, wewe unamwambia mganga tapeli?
Kaa nyuma yangu. Kaa nyuma yangu. Wewe una utaalamu gani?
Mimi naweza nikakugeuza wewe pilipili kichaa. Kiswaswa ile. Kadogo dogo ukawa hivi.
Hakujui huyo.
Hebu nipe mfano mmoja.
Baba usinitanie kwenye kaofisi kangu.
Ndio nasema hebu nipe mfano mmoja nione.
Nakwambiaje? Usitanie mizimu. Usitanie?
Uliza nilivyoenda Sumbawanga, umenielewa? Mimi ndo nilimtuma yule mwewe, alimchukua ng'ombe akampeleka juu ikarudi mifupa. Uliza akamtafuna muda gani?
Baba unatania mizimu baba.
Nitamuotesha nywele huyu.
Muoteshe si tapeli huyu.
Nywele za wapi?
Hizo.
Muonyeshe huyu.
Unioteshe kanywele mimi? Nitapandisha baba. Nipandishe?
Na mimi nitakushusha.
Nipandishe?
Pandisha nikuone.
Nitapandisha mimi.
Wewe usiogope.
Nitapandisha.
Wewe pandisha.
Nitapandisha hapa.
Pandisha.
Hey, pandishe?
Pandisha.
Nipandishe dada.
Ah, ntolo kutapeli mimi.
Wewe usikaite katapeli kakiti aka.
Wewe usiogope wewe. Pandisha nikuone.
Pandisha tukuone.
Onyeshe huyu.
Ukaonyeshe nani wewe bwana? Mimi professional.
Watu wa Sumbawanga waliamba na mfipa.
Nani?
Muonyeshe. Esi ndiye yule huyu wewe.
Nani?
Ai! Ai! Walete. Huyo ni mnyama wa kawaida tu, nimekuletea.
Ha! Ha!
Nimekuletea.
Unakimbia nini? Na wewe si mganga?
Bwana ye.
Yule Hidaya yule.
Ah, Hidaya.
Bwana ye.
Kuna majibu yoyote?
Hapa nisipojitutumua nitaumbuka.
Leta kitu na kusikiliza.
Naogopa lakini najikata. Wewe nini bwana? Mimi mwenyewe. Ngoja nikufanyie mambo sasa uone.
Wewe tulia.
Aka kanageuka nyoka. Anang'ata nyoka huyo. Shauri yako kama mtaendelea kukaa hapa
Hamna kitu.
Mwache.
kanang'ata, kana sumu kali kanyoka kako kanakokuja.
Ah. Fimbo yako na macho yangu.
Macho yako yatatoboka kanang'ata aka.
Yaani sina wasiwasi. Na uone hapa mpaka ukoo wake na uona.
Namuona tangia alivyozaliwa.
Na familia nzima.
Namuona.
Una bahati sana kamegoma. Naona kamekataa kuwa kanyoka.
Hamna kitu hapa.
Hamna kitu.
Hamna kitu.
Ngoja.
Muonyeshe mfano mwingine.
Amegoma leo.
Fimbo yake hii tu. Awi. Awa.
Awi.
Awi. Awa.
Awa. Wewe unakimbia nini?
Bwana wewe, pita mashetani.
Wewe una mashetani lolote.
Ah, shika fimbo yako.
Baba yako chukua tu. Yako chukua tu.
Eh.
Hako kakwako.
Una lingine?
Mimi lingine ninalo.
Haya, mwache tu bwana mdogo, mimi namuona.
Na kweli nakuaminia mimi kakaangu. Masuala haya madogo kwako.
Namuona. Ah, eti katoa kibiriti.
Hamna kitu itatutisha hicho.
Hicho kibiriti cha kwako kinaonekana hiyo.
Acha ndani kwake hiki.
Hicho mimi nimekuona hiki.
Hichi cha kwangu hichi.
Cha kwako kibiriti
Cha kwako.
Hichi cha kwangu hichi.
kawaida.
Mzimu.
Kwa hiyo ulitaka moto.
Umeona?
Ah, na kiona cha kawaida kama kumbe wenzako watu hangaiki.
Nitakimeza hichi mimi, shauri yako sitaki.
Kimeze. Kimeze kama hujafa.
Sitaki.
Ngoja nimletee shida yake, anataka watu watuashi moto kwa kuhangaika. Umenielewa?
Kwa kutumia viberiti.
Eh.
Nini?
Huo hapo na moto.
Muona? Umeuona kimbia nini wewe? Nini unakimbia?
Nasema moto moto.
Moto.
Nasema moto moto.
Moto.
Wewe mpaka uitikie.
Wanaleta moto moto.
Moto tunawasha.
Moto.
Mama.
Nini wakimbia?
Ah, tulia.
Mimi sijakimbia.
Bado
Tulia,
Kwani mimi
usitulia.
tulia.
nakimbia?
Eh, upo eh?
Mimi nipo.
Ah, njoo kwa hapa.
Haina haja ya kuburuzana kwenda huko. Mimi nipo.
Eh, njoo kwa hapa, sogea kidogo.
Sogea hapo.
Umenielewa sasa? Kwa hiyo huyu sasa adivatizo yake ili asiwe magumashi, umenielewa? Ili asiwalie watu wengine. Umenielewa? Sasa hivi nataka nimtengeneze sasa, nimweke ujauzito wa mbuzi. Unajua ujauzito eh?
Ngoja kabla ya ujauzito wa mbuzi.
Eh.
Ngoja kwanza wewe nikugeuze kabichwa kako kawe hivi kama container.
Eh. Ah. Nishike kabisa ugeuze.
Ngoja kwanza.
Eh. Eh. Eh.
Kanakuwa kama ka container.
Eh. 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 Wewe! Kumbe alikuwa na dalili hiyo. Alikuwa na dalili hiyo.
Hamna kitu mle.
Mimi nimeona muda kwa sababu mimi nilivyo. Yule si amekimbia. Naweza nikamvuta kokote. Umenielewa? Nishamjua tangia nyumbani.
Au ulishamsoma?
Niliambiwa na walimu. Eh. Umenielewa? Yule asi amekimbia. Yule bwana mdogo mimi naweza nikampata nikiamua au tumwache tu.
Achana kwa tushamgundua.
Eh.
Tushajua kuwa yeye ni tapeli.
Sawa. Yaani hapa nilikuwa sio mimi.
Sawa.
Nilipandisha.
Lakini hapa sasa hivi uko sawa? Kaka Ringo?
Hapa niko sawa sasa. Salama lakini mambo yalienda vizuri.
Salama. Mambo yanaenda vizuri na umefanya kazi yako.
Umefanya vizuri eh? Walimu wamefanya kazi yao eh?
Wamefanya vizuri, wamekupandisha matapeli.
Kumbe tapeli kabisa wewe mtu.
Tapeli aliniongopea yule.
Unajua mimi nilipandisha tangia huko nilipotoka.
Kumbe nilikuwa siko na Ringo pale. Nilikuwa na walimu.
Ulikuwa na walimu.
Mara nilikuona ulibadilika, uso kosoa wako.
Nilibadilika. Twende nyumbani sasa.
Sawa kaka.
Yaani kama watoto wadogo kama siku nyingine wakikutania wewe nifuate tu mimi. Wala hamna tabu.
Nakuogopa.
Tembea niwe nakuona na kuangalia.
Haya, basi niachia tu kidogo.
Kiuno kimekaza.
Pole.
Naona kichwa kama ni